Unajua msimu huu ndo msimu ambao Simba anacheza robo fainali rahisi zaidi au nyepesi zaidi kuliko robo fainali zote ambazo wamewahi kucheza huko nyuma. Kwa hiyo binafsi yangu nitashangaa sana kuona Simba wanashindwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Walicheza robo fainali ya kwanza ile kama unakumbuka dhidi ya Mamelodi, Mamelodi walikuwa bora, dhidi ya TP Mazembe, Mazembe walikuwa bora sana. Wakacheza robo fainali ya pili dhidi ya Kaizer Chiefs ilikuwa bora sana. Wakacheza robo fainali dhidi ya Wydad ilikuwa bora sana. Wakacheza Wydad robo fainali dhidi ya Kaizer ya Orlando Pirates ilikuwa bora sana. Lakini ukitazama robo fainali zote ambazo wamecheza, of course ilikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini robo fainali hii ambayo waenda kucheza dhidi ya mpinzani ambaye Simba kamtawala au kamzidi kila kitu. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanakizungumza mara nyingi kwamba Al Masry ni timu ngumu na nini. Yaani Al Masry sio timu ngumu, ila ni timu ambayo inatoka kwenye ligi ngumu. Yaani Al Masry inatoka kwenye ligi ambayo ni namba 1 kwa ubora barani Afrika. Lakini wao kama timu hawana huo ubora wa kusema wana uwezo wa kwenda kuwasumbua Simba wasiweze kwenda kupata alama tatu. Ingawa kushinda kuna uwezekano wa wao kushinda, lakini kuwafunga Simba kwenye mechi zote mbili na kuondoa kwenye mashindano ni kitu ambacho mimi nakiona ni kigumu, na ndio maana nasema hii ni robo finali nyepesi zaidi kuliko robo finali zote ambazo Simba amewahi kucheza. Kwa mfano, ukitazama Al Masry kwenye ligi wameruhusu mabao 19 kwenye michezo 17. Manake wamefunga magoli ambayo sio mengi kwenye michezo 17. Yaani timu ambayo ni tishio kwenye michezo 17 ikiwa imefunga magoli 32, 33 na kuendelea, hiyo ndio timu tishio kwamba ina safu bora ya ushambuliaji. Lakini timu ambayo imefunga michezo 17 imefunga magoli 19, hiyo sio timu tishio. Lakini pia ukiangalia hata kwenye performance yao kwenye hatua ya makundi, hawakuwa na performance bora. Wamefuzu kwa alama chache kuliko timu nyingine yoyote ambayo imefuzu kwenda hatua ya robo finali. Na ukiangalia kwenye kundi lao Zamalek ndio ambaye itengeneza gap kubwa sana la alama. Ukiangalia pia kwenye kuzuia, ni timu ambayo imefunga magoli 11 kwenye michezo 17. At least unaweza ukasema ni takwimu nzuri kwa sababu kuna michezo 6 ambayo hajaruhusu bao. Lakini tunasema ni at least, ila pia timu ambayo ni ngumu, ni nzuri kwenye kuzuia, kuwa na clean sheet 6 tu kwenye michezo 17 pia manake sio takwimu bora sana, ingawa unasema afadhali hizo kuliko timu zingine, kwa sababu kuna timu ambazo labda zimeruhusu hata mabao labda 17, 18 labda kwenye hiyo michezo 17. Kwa hiyo kwa wao kuwa na clean sheet 6 unasema at least kidogo kuna kitu ambacho wanaweza kufanya kwa eneo la ulinzi wakajilinda vizuri. Na wanaenda kucheza dhidi ya Simba ambao kwenye ligi peke yake Simba kafunga magoli 52 kwenye michezo 22. Manake ni timu ambayo ina zaidi ya magoli 20 kwenye michezo ambayo nje ya michezo ambayo wamecheza. Kwenye michezo 22 magoli 52, kwa maanake kuna magoli 20 ambayo ni mengi zaidi kuliko michezo ambayo wamecheza. Manake Simba wana safu bora ya ushambuliaji kuliko safu ya ulinzi walionayo, kuliko safu ya ushambuliaji walionayo Al Masry. Lakini pia safu ya ushambuliaji ya Simba ni hatari zaidi kiasi kwamba ina uwezo wa kuwasumbua sana safu ya ulinzi ya Al Masry. Kwa hiyo ukitazama tu kwenye hizi takwimu ndogo unakuja kurealize kwamba mtu ambaye anasema Al Masry ni timu ngumu au ni timu bora kuliko Simba, huyo mtu haijui Al Masry ni timu ya aina gani. Inawezekana anaizungumza tu Al Masry kama timu ambayo inatokea Misri, lakini hajaifuatilia kuona ni timu ngumu au ni timu bora kwa kiasi gani. Lakini pia kukaa nafasi ya nne, wanashika nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu ya Misri, lakini pia kwenye ligi ya Misri ni timu tatu tu ambazo zimekuwa na consistency ya kuwepo kwenye mashindano ya kimataifa kila mwaka, kwa maana Pyramids, Al Ahly na Zamalek. Hizo zingine zote huwa mara nyingi zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka. Hata Al Masry anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Kwa sio miaka yote Al Masry pia amekuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ingekuwa Simba anacheza dhidi ya Zamalek, dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Pyramids, ningesema kweli Simba wanacheza dhidi ya timu ngumu. Lakini ukweli ni kwamba mchezo unaweza ukawa ni mgumu, lakini hawachezi na timu ngumu. Hilo pia ni kitu ambacho watu wanapaswa kutofautisha. Kuna tofauti ya ugumu wa timu na ugumu wa mchezo. Yaani ugumu wa timu ni kuwa na wachezaji wengi bora kiasi kwamba wana uwezo wa kucheza dhidi mpinzani yoyote. Lakini ugumu wa mchezo unaletwa na maandalizi ya timu zote mbili. So Simba wanaenda kucheza robo fainali ambayo ni nyepesi zaidi kuliko robo fainali ambazo zimepita, kwa maana ukifanya comparison kati ya robo fainali hii na robo fainali ambazo wamewahi kucheza. Lakini pia ugumu wa huu mchezo unaweza ukaja kutokana na namna ambavyo Pyramid au Al Masry watakuwa wamejiandaa na mchezo, lakini pia namna ambavyo Simba watakuwa wamejiandaa na mchezo. Lakini sio mechi ngumu ya kuwafanya Simba waanze kutweta tweta au waanze kupata ile hofu kwamba wanaweza kuondolewa. Mashabiki wa Simba popote pale walipo, Wanapaswa kuangalia mpira wakiwa comfortable kabisa, kwa sababu hii ni mechi ambayo wana uwezo wa kushinda vizuri bila shida yoyote ile.